Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam jana tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 majira ya saa 2 usiku maeneo ya Kawe Tanganyika Pekers ilipatikana taarifa kutoka kwa raia mwema ambaye alipita eneo lile akakutana na watu wawili ambao walikuwa na mapanga, na kwa jinsi alivyowaangalia watu waliokuwa wakipita pale walikuwa wakitishiwa kwa mapanga na kuporwa vitu mbalimbali ikiwemo mikoba au simu. Jeshi la Polisi lilifuatilia haraka taarifa ile na kufanikiwa kukutana na watu hao wawili ambao walikaidi kukamatwa walipopewa amri za kisheria na askari polisi, lakini wakajaribu kukabiliana na polisi kwa panga kutaka kumjeruhi. Askari wapiga risasi hewani, lakini wakawa wajeuri. Mmoja wao askari akiwa katika mazingira mabaya ya kutaka kuhatarishiwa maisha yake, alilazimika kumzuia kufanya tukio lile la kumjeruhi, akampiga risasi na hali yake ni mbaya, alipelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Mwenzake alikimbia, lakini ufuatiliaji unaendelea na tutahakikisha kwamba vitendo ambavyo vilikwisha futika jijini Dar es Salaam vya kuwapora wananchi kwa kutumia mapanga havipati nafasi wala havirudi hata chembe. Tutaendelea kusimamia mifumo ya kisheria kuhakikisha watuhumiwa wanakamatwa na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria kama ambavyo sheria imekuwa ikielekezwa. Mtuhumiwa huyo ambaye alijeruhiwa kwa risasi alijulikana kwa jina la Festo Maricha Mkurya, mkazi wa Mbezi Luis, kwa mujibu wa jinsi alivyokuwa akitoa anwani yake, na alikimbizwa kwenye hospitali ya Mwananyamala huku hali yake ikiwa ni mbaya. Akipona atahojiwa kwa kina ili tuweze kujua mazingira ya mwenzake aliyekimbia yuko wapi na kwa nini walikuwa wanafanya vitendo vile, lakini pia pamoja na kuwafikisha zaidi kwenye vyombo vya kisheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi wa Dar es Salaam kuendelea kutoa taarifa mbalimbali sahihi ambazo zitaliwezesha kutimiza majukumu yake ya kisheria. Kwanza, kujikita katika mkakati wa kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pili, kama itatokea matukio yamefanyika, wahusika wafuatiliwe kwa haraka, ushahidi ukusanywe na waweze kufikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.